Hotuba za chuki ni sumu katika jamii Sudani Kusini, zimechangia machafuko yanayoendelea na kuigawanya jamii. Kiongozi wa wanawake wakimbizi wa ndani kwenye kambi ya UNMISS, Mary Nyamai Tuti, anapendekeza suluhu.
Ni bora kuketi na kupatana, kuzungumza na kuona ni jinsi gani ya kukabiliana na hotuba za chuki.
Sasa mafunzo yanatolewa na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS ili kuielimisha jamii kuachana na fikra hizo za chuki. Eugene Nindorera ni mkurugenzi kitengo cha haki za binadamu cha UNMISS.
Their situation is also related to the consequence of hate speech and incitement to violence.
Hali yao ni matunda ya hotuba za chuki na uchochezi wa ghasia.
So to be able to combat hate speech properly, we should really involve those who have been also victims and those who are also part of the population.
Hivyo kuweza kukabiliana na hotuba za chuki ipasavyo, ni lazima tuhusishe na wale walio sehemu ya jamii.
Miongoni mwa wanaoendesha mafunzo hayo ni mkurugenzi wa kikanda wa UNMISS Henry Maina.
The starting point in most situations is when people see the other as the offending group and they don't see themselves as part of the challenge.
Chanzo katika hali nyingi ni pale ambapo watu wanaona wengine ndio wakosaji na hawaoni kwamba wao ni sehemu ya changamoto. Lakini natumai baada ya muda wataweza kuona jukumu lao katika kuendelea kwa mzunguko wa hotuba za chuki, machafuko na watu kutawanywa.
But I hope over time they will get to see their role in the continuing cycle of hate speech and the attendant violence and displacement that has happened.
Jamii kwa upande wake inakiri hii ni changamoto kubwa. Mkimbizi wa ndani Data Isaac Simon anayeshiriki mafunzo anafunguka.
Ndiyo, tuna ushahidi kuhusu hilo kutoka nje hadi hapa ndani. Hotuba za chuki zimeifanya jamii kugawika katika pande mbili kama hali ya sasa. Miezi 2 iliyopita tulikuwa na jamii yetu Mangaten, na naelewa kwamba hotuba za chuki ndizo zilizofanya tukafarakana mpaka tukagawanyika.